Sasa Yesu akija kuweka makao kwako na Mungu akaja akaweka makao kwako, unadhani utakuwa ni mtu wa aina gani? Maana yake kila kitu chako kinabadilika. Wewe sio mtu ulio mwingine, utakuwa ni kiumbe cha tofauti, kwa sababu tayari nguvu unayotembea nayo, ulio nayo ni ya kipekee. Vitu utavyokuwa navyo ni vya tofauti. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Yesu amekaa ndani yako. Sasa kama amekaa ndani yako na Baba aliyoumba mbingu na nchi yuko ndani yako, magonjwa yataondoka, changamoto zitatoweka, magumu yote unayoona kwenye maisha yako yanafanyaje? Yanaondoka, kwa sababu mwenye uponyaji yuko ndani yako, mwenye kuleta vitu vya thamani yuko ndani yako, mwenye kuleta mabadiliko kwenye maisha yako yuko ndani yako, mwenye kuleta ushindi yuko ndani yako, mwenye uwezo yuko ndani yako. Sasa kama mwenye uwezo, mwenye ushindi yuko ndani yako, ugumu utatoka wapi? So hayo unayoona kwamba ni shida kwako wewe, unachohitaji tu ni kumpenda Kristo Yesu. Wanasema anayependa anashika neno lake. Sasa kushika neno lake alafu akaanza kutembea kwenye njia zake. Sasa analeta makao, anakaa ndani yako. Sasa makao yanapokaa, unajua ukishaweka, ukisema kwamba mimi leo eneo fulani nipo nitaweka makao, maana yake unaenda lile eneo unalisafisha. Ukishalisafisha unaanza kujenga. Ukianza kujenga unaanza kuweka nyumba yako nzuri ya kukaa. Kwa sasa makao kwako, maana pale ulipochagua kukaa kuweka makao, huwezi ukaweka kitu kibaya, utaweka vitu mbalimbali. Umejenga nyumba yako, utaweka na mauaua. Umaliza kuweka mauaua, utakuta utahitaji kuweka banda. Ukiweka banda la mifugo kidogo, utaona kuna sehemu unaiweka na hii ni ya kupaki gari lako, hii ni ya kufanya, yaani vitu vyote sasa unaanza kuplani, kwa sababu tayari upo kwenye makazi maalum, eneo unalotaka kukaa la kudumu. Sasa Yesu anapokuja kukaa, maana yake anaanza kuandaa maisha yako ya tofauti vile ulivyokuwa na yeye anachoenda kufanya sasa, anaenda kukutengenezea mfumo wa tofauti. Maisha yako yanakuwa mengine. Yale hayakuwepo kwenye maisha yako anaanza kuyaweka. Yale yalikuwa haonekani anaanza kuyaweka pale. Sasa ukianza kuyaweka pale, ndio unasema mtu sasa hivi, hey, siku hizi ana mafanikio, siku hizi mambo yake yanaenda, siku hizi tunaona vitu vyake, yani yeye mwenyewe tunaona amebadilika. Amebadilika kwa sababu gani? Yesu amekuja akaweka makao kwako, neno lake limekaa ndani likazaa matunda. Ndio maana yule anayempenda anashika neno lake, na neno lake ndio uzima. Sasa kama neno ndio uzima, maana utakuwa unafanya vitu vyote vinatembea kwenye uzima wake Kristo, unaanza kuwa na vitu vya tofauti. Haleluya. So maisha yako yanahitaji kubadilika, unahitaji kufika viwango vya tofauti na maisha yako kupanda viwango vingine, lakini vinahitaji nini? Yesu Kristo kuja maishani mwako. Kwa maana mpende Yesu na Yesu afanyeje? Akupende. Sasa akupenda, unasema akupenda, anamleta na baba yake, wanakuja wanakaa wapi? Wanakuja wanakaa kwako. Wakishakaa kwako, wanatengeneza mfumo mwingine wa maisha. Vile vyote ulikuwa unaona kwako haviwezekani, vinaanza kuwezekana kwa sababu tayari mwekuweka makao yuko pale pale. Haleluya. So ushindi ulio nao ni kumjua Kristo Yesu. Unahitaji kitu kingine wala vitu vingine, hata kama unavihitaji hivyo sio muhimu sana.
Ukishajua mwenye uwezo wa kukupa kila kitu unachohitaji, ukasimama naye, unajua maisha yako yatabadilika. Ndio utakuwa unatembea kwenye ushindi, na maisha yako utakuwa unayaona, na njia zako utaona zinaenda sawa sawa, na mipango yako inafanyaje? Inaenda sawa sawa, kwa sababu uko na nani? Uko na Yesu. Jioni ya leo, mpende Yesu ndani ya moyo wako. Si kumpenda kinywani tu, ndani ya moyo wako. Ukishampenda ndani ya moyo wako, aje akae ndani yako, aweke makao. Wewe uliokuwa unasema sina kazi, akuletee kazi. Wewe ulikuwa unasema sina ndoa, akupe ndoa. Wewe ulikuwa unasema huna maendeleo, akupe maendeleo. Wewe ulikuwa unasema huna mwelekeo, akupe mwelekeo. Wewe ulikuwa unasema sina uwezo, akupe uwezo. Wewe ulikuwa unasema siwezi nikapenya, akupenyeshe. Wewe ulikuwa unasema sina mwelekeo, akupe mwelekeo. Wengine unasema sioni njia nakoelekea, sione mwelekeo, nikiangalia sione pa kwenda, sijui nitapitaje, njia nitaipataje. Lakini akisha kuwepo, macho yako yanabadilika. Haya macho uliyo nayo sio macho Yesu anaenda kukupa. Atakupa macho ya kuangalia hata fursa hujawahi kuona maishani mwako. Ndio maana akakutembelea, ndipo nasikia mtu anasema hivi sasa hivi nafikiri na sijui nifanye biashara. Lakini ukuja kuangalia muda wote, miaka yote ipo, hajawahi kuwaza hata kuweka banda. Hajawahi hata kuwaza kwamba naweza nikafanya biashara nikaongezeka, hajawahi. Lakini Yesu anapokuja kukuweka kwa makao, kinachokuja ni kwamba mawazo yanabadilika. Sasa unaanza kuona hivi kumbe naweza nikafanya biashara, hivi kumbe naweza nikafanya vitu vikubwa. Maisha yako yanakuwa ya tofauti. Maana yake uwepo wa Roho Mtakatifu ni mkubwa ndani ya maisha yako. Maana unaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu, maisha yako yanaanza kukaa tofauti. Haleluya. So Yesu akae ndani yako na wewe ukae ndani yake. Baba wa mbinguni aje aweke makao ndani yako, afa badilishe mwelekeo wa maisha yako yote. Pale utaanza kuona maisha ya tofauti, utaanza kuona kibali cha tofauti, utaanza kuona upendeleo wa tofauti, utaanza kuona maisha yako yanakuwa yani kila kitu chako. Hata wale walikuwa nakuona wanasema wewe ni mtu wa aina gani, wanaanza kujiuliza sasa, tulikuwa tunadhani haweza kufanikiwa, amewezaje kufanikiwa? Tulikuwa tuelewi kwamba anaweza kufanya vitu vikubwa, imekuwaje amefanya vitu vikubwa? Lakini sababu ni nini? Ni sababu Yesu ameingilia maisha yako. Na kama ameingilia maisha yako, maana yake unaenda kutembelea kwenye uwezo wa tofauti, kibali cha tofauti. Vile walivyokuwa na kujua sivyo tavyokuwa tena. Unajua kuna watu wanakujua namna ulivyo, wanakutazama namna ulivyo, lakini Yesu akikaa anakubadilisha mwelekeo. Huyu ule uliokuwa unajulikana unakuwa mtu mwingine. Utendaji, ufanyaji kazi, mambo yako ya maisha yanakuwa mengine, kwa sababu analeta mambo mapya, mifumo mpya, uelewa mpya. Kuna vitu haielewi sasa hivi, lakini baadaye unaweza kujikuta unavielewa kwa namna sio, yani unashangaa unaelewa. Nasema mbona nilikuwa sielewi, imekuwaje sasa hivi naelewa? Watu mbona walikuwa wanatafuti, inakuwaje sasa hivi wananitafuta? Ni wale wale, lakini walikuwa wanatafuta, sasa hivi mbona wananitafuta? Ni kwa sababu gani? Kuna kitu kipya kipo ndani yako. Kuna jambo jipya Yesu ameweka ndani ya maisha yako. Kuna mlango umefunguliwa maishani mwako. Sasa baada ya kufunguliwa, ndio maana unakutana na maisha yako ni ya tofauti. Haleluya. Mungu azidi kuinua. Kila kitu chenu kizidi kukaa kwenye viwango vingine.
Unachogusa na mkono wako kifanikiwe. Amina.